Rais wa Marekani Donald Trump Jumatatu amesitisha kwa muda ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa kutoka Mexico na Canada zinazoingia hapa Marekani kwa muda wa mwezi mmoja baada ya kuzungumza na rais wa Mexico Claudia Sheinbaum na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau. Sheinbaum alisema kuwa atatuma kikosi cha wanajeshi 10,000 ili kukabiliana na tatizo la uingizaji wa dawa ya kulevya aina ya fentanyl hapa Marekani. Mexico itaweka doria kwenye mpaka wa kaskazini ili kuzuia ulanguzi wa dawa kutoka Mexico na hasa fentanyl, Sheinbaum alisema kupitia ujumbe wa X baada ya kufanya mazungumzo na Trump. Marekani imeahidi kusitisha upelekaji haramu wa silaha hatari huko Mexico, Sheinbaum aliongeza kusema. Kiongozi huo wa Mexico alisema kuwa mataifa yote mawili yataendelea kushauriana kwenye maswala ya usalama, biashara na kwamba ushuru uliotangazwa awali umesitishwa kwa mwezi mmoja. Trudeau kwa upande wake alisema kuwa Canada itatumia teknolojia mpya pamoja na wafanyakazi kwenye mpaka wake na Marekani ili kuhakikisha usafirishaji wa fentanyl unasitishwa. White House haikusema lolote, ingawa Trump aliambia wanahabari kwamba mazungumzo yake ya simu na Trudeau yalikwenda vizuri. Uganda Jumatatu imeanza kutoa chanjo za Ebola aina ya Sudan, ugonjwa ambao umeua mtu mmoja na kutangazwa kuwa mlipuko wiki iliyopita. Mkuu wa shirika la kimataifa la afya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema Jumatatu kupitia ujumbe wa X kwamba zoezi hilo la majaribio limeanza kwa kasi kubwa, ikiwa siku ya tatu pekee baada ya kutangazwa kwa mlipuko huo, wakati sheria zote za kimataifa na kitaifa zikizingatiwa. Maafisa hawajatoa jina la kampuni iliyotengeneza chanjo hizo ambazo zaidi ya 2,000 zitatolewa kwa taifa hilo la Afrika Mashariki. WHO inasaidia Uganda kukabiliana na mlipuko huo kwa kutoa msaada wa dola milioni 1 kutoka kwenye mfuko wake wa dharura. Kufikia sasa ni kifo kimoja tu cha muuguzi mwanaume aliyekuwa akifanya kazi kwenye hospitali ya Mulago jijini Kampala kilichotangazwa nchini humo kutokana na Ebola, wakati kesi nyingine mbili zikithibitishwa Jumatatu. Shirika la habari la AP limesema kuwa kesi hizo zinahusishwa na wanafamilia wa muuguzi aliyekufa. Kabla ya kufa, muuguzi huo alitafuta matibabu kwenye hospitali kadhaa pamoja na daktari wa kienyeji kabla ya vipimo kuthibitisha kuwa aliugua Ebola, mamlaka husika zimesema. Na mapigano makali huko kusini na magharibi mwa Sudan yameua watu 65 na kujeruhi wengine zaidi ya 130 Jumatatu, madaktari wamesema, huku vita vibaya kati ya jeshi na kundi la wanamgambo vikipamba moto tena. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Huko Kordofan Kusini, shambulizi la mizinga kwenye mji mkuu wa jimbo hilo wa Kadugli liliua watu 40 na kujeruhi wengine 70 kulingana na vyanzo viwili vya madaktari. Mji huo unaodhibitiwa na jeshi la Sudan ulilengwa katika shambulizi ambalo gavana wa jimbo Mohamed Ibrahim anasema lilitekelezwa na tawi la kundi la waasi la The Sudan People's Liberation Movement North au SPLM-N linaloongozwa na Aziz Al-Hilu ambalo pia lina ngome zake katika jimbo hilo. Shambulizi la Hilu dhidi ya raia ndani ya Kadugli lina lengo la kuyumbisha usalama wa eneo hilo, Ibrahim alisema katika taarifa iliyotumwa kwa AFP, akiapa kuwafurusha waasi kwenye milima karibu na Kadugli. Gavana huyo alisema shambulizi hilo lililenga soko moja. SPLM-N ilipigana na jeshi pamoja na wanamgambo wa kikosi cha Rapid Support Forces RSF katika maeneo tofauti ya Kordofan Kusini katika vita vyao. Sudan imekumbwa na mzozo tangu Aprili mwaka 2023 huku mapigano kati ya jeshi la serikali na kikosi cha RSF yakipamba moto katika wiki za hivi karibuni. Katika jimbo kubwa la Darfur, shambulizi la anga la jeshi kwenye mji mkuu wa Darfur Kusini, Nyala, liliua watu 25 na kujeruhi wengine 63 Jumatatu, chanzo cha madaktari kimeiambia AFP.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC, tunapoendelea nazo habari muhimu za dunia. Meli ya mafuta iliyosajiliwa Liberia kwa jina Chrysalis na ambayo ilishambuliwa mwaka jana na Wahouthi wa Yemen wiki hii imesafiri kwenye bahari ya Sham, mamlaka za mfereji wa Suez zimesema Jumatatu, ikiwa moja ya safari za kwanza tangu wanamgambo hao kuahidi kutoshambulia meli zisizohusishwa na Israeli. Makampuni ya meli ambayo yamesitisha safari zao kwenye bahari ya Sham na badala yake kutumia njia ya kusini mwa Afrika ili kuzuia mashambulizi ya Wahouthi yamekuwa yakisubiri kwa hamu kurejeshwa kwa usalama tangu kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Wahouthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran wamefanya zaidi ya mashambulizi 100 dhidi ya meli za mizigo tangu Novemba 2023 wakati meli mbili zikizama. Januari 20, baada ya tangazo la sitisho la mapigano la Gaza, waliahidi kupunguza mashambulizi yao dhidi ya meli zinazohusishwa na Israeli.
Awali walilenga meli za Uingereza na Marekani, ingawa meli nyingine zisizohusishwa na mataifa hayo zilishambuliwa pia. Ripoti mpya iliyotolewa Jumatatu na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch imesema kuwa serikali ya China inaendelea kuweka masharti makali dhidi ya watu wa kabila la Uiguru wanaokusudia kutembelea mataifa ya kigeni au familia zao zilizopo Xinjiang, hatua ambazo shirika hilo limesema inahujumu uhuru wao wa kutangamana. Ingawa katika miaka ya karibuni wameruhusiwa kuwa na pasi ya kusafiria na kuungana na familia zao, ikiwa hatua ya kuridhisha tangu 2016 pale pasi zao zilikuwa zikipokonywa, serikali ya China bado imewanyima haki ya kuondoka nchini, kudhibiti mazungumzo yao wakiwa kwenye mataifa ya kigeni na kuwaadhibu kwa kuwa na uhusiano wa kigeni, amesema Yalkun Uluyol, mtafiti wa China kwenye shirika la Human Rights Watch. Uluyol ameambia VOA kwamba Beijing inatumia masharti makali ya usafiri ili kudumisha udhibiti wa watu wa Uiguru nchini na nje ya nchi, wakati ikionyesha hali inaonekana kuwa ya kawaida mbele ya umma kwa wale waliopo Xinjiang. Tangu 2017 China imeweka zaidi ya Waiguru milioni 1 kwenye makambi, kulingana na shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Habari kuu leo inahusu mzozo unaoendelea kule mashariki mwa DRC. Muungano wa makundi ya waasi yanayopigana mashariki mwa Kongo, likiwemo kundi la M23, umetangaza sitisho la mapigano kuanzia leo Februari 4 kwa sababu za kibinadamu. Muungano huo unaojulikana kama Congo River Alliance ulisema Jumatatu katika taarifa. Muungano huo umeongeza pia kwamba hauna nia ya kuuteka mji wa Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini, baada ya kuuteka mji wa Goma wiki iliyopita. Nimezungumza na Hasani Kizunguruka, mchambuzi wa siasa huko DRC. Nimetaka kujua alivyopokea taarifa kuhusu mkutano wa kujadili mzozo wa DRC unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa wiki hii nchini Tanzania, ukisimamiwa na SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nadhani kwamba hayo mawazo sio mabaya, maana ukitizama kweli SADC na East Africa kuna baadhi ya policies ambao wenyewe kwanza wanakuwa kama vile hakuna tofauti kubwa kabisa kuhusu mzozo wa Kongo. Sasa kwa hiyo nawazia huo mkutano utakuwa mkutano ambao utavunja zile pembe ambazo zilikuwa pengine kutokuelewa vizuri kuhusu njia mwafaka ambayo inaweza ikatumiwa kwa kuleta amani mashariki mwa Kongo. Nitaka kukumbusha pia kwamba hata Rais Museveni wa Uganda aliwahi pia kutoa hayo mawazo ya kusema itaomba SADC pamoja na East Africa wakutane na wanaro zile wapate kupunguza ile kutokuelewana ile wapunguze, alafu wawe na njia mwafaka ambao wenyewe wataelewana. Na mimi nawazia ikienda katika hali hiyo, basi itakuwa kitu cha muhimu kabisa na kitakuwa kitu cha kuleta amani ya kudumu katika shida zetu za huku mashariki mwa Kongo.
Kulikuwa na tofauti kubwa kati ya Rwanda na DRC kuhusu kuzungumza moja kwa moja na M23. Leo naona kikwazo hicho kiondolewe, kila upande ulegeze kamba na waketi kwenye meza ya mazungumzo.
Hiyo itakuwa ni kitu cha muhimu, maana unakuta Rwanda alikuwa mara nyingi akionana na watu wa serikali ya Kongo ilikuwa kuzungumzia shida zake yeye kama nchi. Kwa hiyo wakati ilionekana kwamba kuna baadhi ya zile shida zake kama nchi zilikuwa zimeshapata suluhu fulani, ndo akasukuma sasa hiyo akasema, nyinyi mnazungumza na mimi kama nchi, lakini sasa itabidi mzungumze na wale M23 ili mupate kupata suluhisho katika shida ambayo bado iko mpaka hivi. Kwa hiyo serikali ya Kongo haikukuwa kweli tayari kusema kwamba inaweza kuanza kuzungumza na M23, lakini ilikuwa na wazia tu ikizungumza na Rwanda itakuwa inamaliza hiyo shida. Lakini kwa sasa ukiona serikali inawezekana sasa kufuatana na yale ambayo Tshisekedi anazungumza, inawezekana kwamba rais mwenyewe ameona kwamba hakuna kinaweza kufanyika sasa hivi, itabidi pia aanze kuzungumza Na M23 pamoja na vile vikundi mbalimbali ambavyo vilishika silaha katika mashariki mwa Kongo.
Ni Hasani Kizunguruka akizungumza nasi kutoka Kinshasa.